Rais wa taasisi ya Al-Hikma Sayyid Abdul Qadir Al-Adali, mwenyekiti ya kamati ya Aman Taifa Sheikh Al-Hadi, siendelee zaidi ili kusevu kunusuru wakati. Sheikh Al-Hadi, nishie hapo. Sayyid Nurdin, mtunzi wa kitabu hiki, kijana wangu Abdallah bin Hasnu, wajumbe wa kamati, assalamu alaikum tena. Hakika mie ningependa kumshukuru sana sana Sayyid Nuruddin, si kwa kitabu chake tu, lakini pia kwa fasaha ya Kiswahili alichokisemea kitabu hicho. Katika jumla maneno yake alisema hapa Sayyid Nuruddin kwamba Kiswahili kumbe kigumu. Shekhe, kweli Kiswahili kigumu, nimekubali maneno yako na nimekuwa hapa nimekaa na kusikiliza mdomo wazi. Unawezaje kusema Kiswahili kizuri kinachopendeza, sahihi bila kutafuta tafuta maneno? Hapana shaka hii lugha ya Kiswahili umeelewa vizuri kama ulivyoelewa neno amana, amani. Nitoe mfano kidogo, maana mimi na Mswahili na nizungumza, na wakati mmoja nilikuwa mwenyekiti wa BAKITA. Ugumu wa Kiswahili kitu kimoja niseme, nachukua mfano mathalan utakuwa neno moja, verb moja, ninakuuliza neno, ninakuuliza neno, ninakuuliza, ni ina maana yake, ni fa'il. Ni hii ni badala ya Ali na kuuliza. Nikisema ni inatosheleza. Kwa nini? Ni mimi Ali. Na sasa sijana ni na tense, ni na kuuliza verb, ninakuuliza suala wewe mtu mmoja. Mkiwa wengi nina vile vile ni wewe, lakini ni nyinyi, ninakuulizeni.
Kabla yake jana ujuzi nasema nilikuuliza. Kesho nitakuuliza. Sasa kuweza kutambua hii katika neno moja mna noun, mna pronoun, mna yani pronoun ni badali ya neno, badali ya wewe. Nita ku ni badali ya wewe. Mkiwa wengi nita wauliza. Wa ni pronoun badala ya hapa inakuwa ni object. Nitawa uliza, na hivyo hivyo. Na yote haya mnapitia vizuri sana kama safina iliyotua engine inaendea katika inatiririka katika bahari. Hongera. Na hii mada ni mada ngumu, lakini kuweza kuisema ikafahamika kama ilivyofahamika vile vile si jambo la khifi, nalo tunakupa hongera. Sasa uliosalia kina BAKITA na wengineo, mtengeneze certificate, mnaitwaje nini, shahada, shahada ya kumpa kwa hodari wake. Lakini hili jambo lilizungumza ni kubwa sana, linaonekana kama rahisi, maana tunaijua au tunadhani tunajua maana ya amani. Umekuja hapa umelieleza kwa wepesi uzuri sana na kutoa na mifano, na si jambo dogo, jambo kubwa sana. Tunakupa hongera kwa hilo. Kwa kweli mimi sizungumzi tena wala sisemi tena habari ya amani. Najua ninachukulia amani tunafahamu maana yake baada ya kutueleza maana yake nini. Na ikiwa mtu alimu anataka kuzungumza juu ya amani, anaweza kuzungumzia juu ya amani kuchukua muda mwingi kama uliochukua wewe. Hatufanyi hayo maana hakuna haja kufanya hayo, ila mimi napenda nikushukuru sana na nishukuru taasisi ya Said hapa kunipa heshima ya kuja katika ukumbi huu kuzindua kitabu hiki cha amani. Kila kuhusu amani tunakihitaji sana. Mifano uliyotupa ni mifano mizuri sana. Ndio hiyo mfano hiyo kwamba mtu katika jahazi, iko mtu huyo wanavuka, yeye anaitoboa jahazi na haitoboi jahazi kwa jambo jinginelo, kwa hiyo aitie hila ikataliwe na mfalme mathalan, lakini anaitoboa apate maji. Kumbe hatapata maji apata kifo, si chake yeye peke yake, yeye na wenziwe. Tunashukuru sana. Kukata maneno kwa ufupi nasema hivi, nimeitikia wito wa kufika hapa wa kushiriki katika uzinduzi wa kitabu hiki, na niseme kwa kelele kwamba kitabu kimezinduliwa.